Tukiongelelea kuhusu hip hop, yani I'm talking about the introduction of hip hop Pwani, Kenya na East Africa nzima. Yani naongelelea kuhusu Ukoo Flani na leo wako mjengoni. Mambo vipi?
For real, dada, poa.
Mambo vipi?
Fresh sana, Sharama.
Ukoo Flani ndani ya nyumba usiwe.
Naomba mjitambulishe mashabiki wajue.
Yeah, kwa jina naitwa Fujo Makelele aka Buda Hardcore.
Sharama ama vipi, mzee mzima, Ukoo Flani toka ngozi, mifupa na damu.
Yeah, Ndolo Yeng kama kawa tunavunja ice.
Najua kuna maGen Z wengi huko nje ambao wanaangalia, wanataka wajue chimbuko la Ukoo Flani lilianzia wapi.
Chimbuko la Ukoo Flani limeanzia mitaa ambayo inajulikana ya Barisheba na Magongo. Ukoo Flani ni mchanganyiko wa vijana kuungana mitaa ambao waliweza kutokea Barisheba na waliweza kutokea Magongo na ndio Ukoo Flani kazaliwa.
Na hili jina la Ukoo Flani lilitokea wapi?
Jina la Ukoo Flani lilitokezea mitaani kama ulivyoambiwa, Barisheba Magongo, ilikoko ni combination. Tuko watu wawili wa kutoka Magongo na Barisheba, tukaungana na group tofauti tofauti. Kwa kuna group inaitwa Watapeli, waitwaje wengine wanajiita Wachokozi, wengine ni Gawa Mashada, wengine wanajiita ITC Ochompong. Ndo tukazivunja zote group tukaleta jina moja ambalo ndo Ukoo Flani.
Naona umeongelelea kuhusu drugs. Watu wengi wanahusisha drugs na wasanii wa hip hop, na wewe mnafanya promotion za kukataza vijana kutumia mihadarati. Unaweza ongeleleaje swala hilo?
Mi naona kwamba tunafanya vizuri sahii Mombasa. Kwanza sahii si time ya kuzungumza kwamba Mombasa tuko katika hali ngumu. Harm reduction zinafanya vizuri, psychosocial awareness za mtaani zinaendelea vizuri. Kwa hivyo nashukuru tumebadilika, so nashukuru, naona tutaendelea vizuri zaidi. In fact naweza kusema katika Kenya nzima sahii sisi tunajua kuhusu mihadarati zaidi kushinda mahali popote Kenya. Tunajua hii ni mbaya, hii sishiki, hii wale hatujichochi, hatuko katika angle za kujichocha.
Hii time yote ambayo mmepotea kutoka kwa game na mmerudi na bado mashabiki wamewakubali, mnachukuliaje swala hilo?
Tumeshukuru sana kwa mashabiki wetu na tumeshukuru pia vile wanapokuwa wakitudhamini miaka yote, maanake si rahisi kwamba kupotea na kurudi na ukaribishwa ama vipi eh? Na pia wamenipa kujua kwamba nguvu ya Ukoo Flani ni nini ama vipi, na wamenipa pia kujua uwezo wetu ni gani. So katika mashabiki wetu much more respect ama vipi, tunashukuru sana.
Album ndo hii mmesha launch Nairobi, sasa mna launch Mombasa. Mashabiki najua watafika. Unawezaje waambia siku hiyo watarajie nini siku hiyo?
Siku hiyo watarajie miziki tofauti, style technique za kurap tofauti, yani melody, yani watarajie more fire, kitu kaboom, rhymes, vina. So unajua sasa tumekuwa watu wazima, tumekuja na style tofauti tofauti, ndio maana tunakwambia midundo mitindo ndio hii.
Na tuna perform hapo na live band kwa sababu ndio uzoefu tumekuwa nao kama Ukoo Flani, inafanyika hapo Moonshine tarehe 23 ama vipi? So katika mashabiki wetu nyote mnakaribishwa muje muone experience ya Ukoo Flani wakiwa watu wazima ama vipi eh? Na ndio maana unaona tuta perform na live band kuonyesha element za hip hop na vile hip hop inaweza kufuse na miziki zingine na kuleta faida.
Tukiingia katika hip hop, katika uandishi, mitindo ya mavazi, kila kitu, mnaonaje industry ya hip hop saa hizi na wakati mkianza?
Kusema la kweli ya mavazi ya hip hop mengi tuweza kusema hichi kizazi ambacho kimetokezea hajatuona mitaani, ushaelewa eh?
Yani hawaja
So wamekuja na staili yao na mavazi yao. Sisi mavazi yetu ni nguo kubwa kubwa kama unavyotuona, maswari makubwa makubwa, ushaelewa, ambayo hiyo ndio hip hop. Au wanavovaa ile tunaita drill, ushaelewa. Kwa hivyo wale wana drill, wana drip, si hatu drip, sisi ni rough, rugged and raw, ushaelewa. Eh, asante.
Pengine tutarajie kolabo na wasanii wa hip hop ambao ni wa kizazi kipya.
Tuko na wasanii ambao hata pia ambao si wa hip hop na wa hip hop wa kizazi kipya ambao kwa sasa siwezi wataja, ila tuko na wengi ambao kwamba tumeshirikiana nao, na pia sisi kama Ukoo Flani imekuwa tumechukua opportunity pia ya kuinua new generation na vipaji vipya. So hata katika launching yetu ya album ukiangalia, tuko na wasanii ambao kwamba ni wa kizazi kipya wengi kuliko umri wetu, kwa sababu tumeweza kuwapa opportunity, manake hatuko kwa kubreak back gap ya between wao na sisi, tuko katika kushikanisha. So Tuko nao wasanii wa kizazi kipya. Mwagika mistari inapangika, MC anachana kibaka anabana, amani ya iji bila kwa nchi ayopanga panga pangua, machizi tunasonga bila uchawi wala ndumba. UKWU kama kawa sharama toka ngozi mifupa na
Ayo, ayo, HM ba kumekucha na jikukuta azegezegezege, mi ndio mobile, mi ndio kompyuta, mi ndio moto wa stima, mi ndio yule niliochaguliwa na Mwenyezi Mungu nitawale vitu vyote vya dunia nzima, na nikapewa pumzi za kuhema.
Ile ile soko dume nina shime za kimitume kwenye hii slamba na mbaso. Nini imehappen kwa mjeshi aliyoaminia kuona njia tangu enzi za historia? Hawa kutuambia hatuwezi kubow down palipo na rules za mkolona, tuko home oi.
Na Ukoo Flani ndio hii. Endelea kufuatilia Mo Radio at all social media platforms. Jina langu ni Marcelina Dali, ndio hii wewe.
Cheki cheki na round.
Ukoko unakuja,
Cheki cheki na round.
Ukoko unakuja,
ukoko unakuja,
Cheki cheki na round.
ukoko unakuja.
ukoko unakuja.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.